Ya Kamina Mwandagasya.
Ndio Isaya Benson Mwakilembe, nakupata vizuri.
Bila shaka uko vyema kabisa.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Sawa sawa. Tunasema swahiba wa Vladimir Putin ni anataka kurudi kwa nguvu madarakani, ambaye si mwingine bali ni bwanyenye Donald Trump.
Ndio.
Na tunakumbuka wakati operation ya Urusi imeanza nchini Ukraine, Trump ndiye mtu aliyetoa kauli za kusema dunia inapitia kipindi inachokipitia kwa sababu ya kuongozwa na wapumbavu, kwa sababu ya kuongozwa na wajinga, viongozi wa michongo michongo.
Ndio. Ndio.
Na tuliona wazi kuwa alisema kwa kauli yake kuwa yeye angekuwa ni rais wa Marekani, basi mgogoro wa Urusi na Ukraine usingetokea, kwa sababu kwa namna yoyote ile angeweza kuzuia mgogoro usiweze kutokea.
Ndio.
Lakini tuliona pia wazi kuwa vyombo vya habari vikawa vinamuuliza, unadhani kuwa Vladimir Putin yuko sahihi kuivamia nini, kuivamia Ukraine? Akasema yuko sawa kabisa. Wakamuuliza, mbona anaua watu na wewe unasema yuko sawa? Akawatajia na wao wakasema, hata sisi Marekani tumewahi kuua watu wa Afghanistan, tumewahi kuua watu Iraki, tumewahi kuua watu Libya. Kwa hiyo akataja na vitu vya namna hiyo. Sasa kurudi kwa swaiba wa Vladimir Putin madarakani, kwa sababu Biden anaonekana kabisa ameshindwa na Wamarekani wengi hawampendi tena na Wamarekani wengi hawamkubali tena. Wewe hili unalizungumziaje bwana Mwandagasya?
Cha kwanza kabisa Mwakilembe, wala usiogope sana kurudi kwa Trump.
Mhm.
Cha msingi ogopa sana kurudi kwa wabunge wa Republican.
Sawa.
Ogopa sana uchaguzi ambao unafanyika. Kurudi kwa Trump wala hilo halina shida, japo system haimtaki Trump. Na kwa jumla ni kwamba system haimtaki Trump hata kidogo, na wanamfanyia kila aina ya namna kabisa kwamba Trump asije basi aidha akateuliwa na chama chake ama akagombania urais kinyang'anyiro kitachofanyika mnamo mwaka 2024 hapo majaliwa, akijali ya jaali.
Okay. Mhm.
Lakini kifupi ni kwamba ogopa sana uchaguzi unaofanyika, sababu kushinda kwa Trump kunaanzia tarehe 8 mwezi huu wa 11 mwaka 2022. Wamarekani wengi wanakwenda kuchagua wawakilishi wao, kwa sababu bunge la Marekani ambao ni Congress liko pande mbili, na bunge la wawakilishi alafu na bunge la Senate.
Mhm.
Au kwa ujumla wao ndio wanaunda tunaita Congress. Sasa kwa kipindi hiki ni wazi kwamba nahisi Republican wamezidiwa na wabunge kadha wa kadha, kama sio wawili basi ni watatu na Democrats hapo bungeni. Na ndio maana Republican sasa hivi hawana maamuzi yoyote yale makubwa sana juu ya, kwa maana kwa wao hawatawali bunge, na sio hata kwa wawakilishi huku wamezidi Democrats, hata kwa senator huku pia wamezidi kwa wao ndio wana nguvu.
Kwa maamuzi. Okay.
Kwa maana unaona mambo mengi ni ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee. Lakini kifupi ni kwamba sasa hivi chama cha Democrats, chama hiki ambayo ni chama kikongwe by the way Mwakilembe, Democrats ndo baadaye kuja kaunda Republican.
Mhm.
Lakini zamani kiliitwa, chama hiki kiliitwa Democrats Republican, ndio jina inaitwa hivyo, Democrat Republican.
Sawa.
Sasa Mwakilembe, niseme wazi kwamba uchaguzi huu ndio utakaotupa picha kwamba je, Trump anaweza akaja akagombea ama asigombee. Lakini pia uchaguzi huu ndio utatupa picha kwamba je, Marekani ataendelea kuisupport Ukraine kwa kiwango gani, ataendelea ama hataendelea.
Mhm.
Lakini pia jambo lingine ni kwamba ukiangalia ni wazi kwamba Trump yupo anafanya kampeni kote Marekani, na Joe Biden ama Sleeping Biden yuko pia anafanya kampeni basi kote Marekani. Lakini pia vile vile aliyewahi kuwa rais wa 44 Barack mtoto wa Obama naye yuko anafanya kampeni bado, anamsaidia, anasaidia chama chake. Katika historia hatujawahi kuona historia ya Marekani rais ambaye kaweza muda wake lakini bado anaendeleza siasa. Lakini ni tabia za watu weusi ambao labda ni huruka yake yeye, lakini pia vile vile bila Obama chama cha Democrats kinapoteza, hakina kitu. Obama ndo alimsaidia mwenze kuingia madarakani kwa Joe Biden, itakumbukwa pia.
Sawa.
Kwa hiyo ni wazi kwamba Trump tena siku ya leo ametoa hotuba moja nzito sana.
Ni kweli.
Ametoa hotuba moja nzito sana siku ya leo, na vile vile ni wazi kwamba anaungwa mkono na Wamarekani walio wengi kwa sasa. Kipindi hiki ambapo Marekani inapitia magumu sana, na uchumi umeyumba, mambo uchumi umeyumba, hali ni mbaya sana. Kipindi hiki ambapo usalama wa Marekani umekuwa ni mdogo, kila siku wanafunzi wanauawa, walimu wanauawa. Yaani kipindi mwaka huu matokeo yamekuwa mengi sana, na mimi sababu kwamba katika moja ya makala zangu nilisema wazi kwamba ni nani ambaye atakwenda kubeba msalaba wa Marekani, na nikamtabiria Joe Biden, na nikamtabiria vizuri sana kwamba atakumbana Marekani ya namna gani. Ndio hii ya leo.
Mhm.
Ushawishi umepungua, na ushawishi umepungua kwa Biden ni kwamba unakuta hakubaliki sasa hivi kwa 70% hakubaliki na Marekani walio wengi.
Mhm.
Wengi hawataki aendelee tena hapo 2024. Na japo yeye mwenyewe anaonyesha nia ya kutaka kuendelea, lakini pia umri umeenda. Je, ataweza kushindana na Trump? Japo Trump ni mkubwa, lakini sasa bado yuko fiti.
Mhm. Ni kweli.
Tofauti na nani? Tofauti na Biden, bado ni mkubwa zaidi. Na kwa hiyo Marekani ni wazi kwamba mapungufu, shida, changamoto za Marekani na Marekani kujihusisha zaidi na sera za nje kuliko sera za ndani inaweza ikamsaidia Trump akapata nguvu zaidi.
Mhm.
Alisema jamaa mmoja kwamba sijajua ni nani, alisema never interrupt an enemy when he or she is making mistake. When your enemy is making any kind of mistake, never interrupt your enemy.
Mhm.
Ni kwamba adui yako anapokosea usimuingilie, mwache aendelee kukosea.
Mm.
Unapoona adui yako hafanyi vizuri usimuingilie. Mwache aendelee kufanya vibaya, kwa sababu ndio hivyo hivyo tunasema kwamba mapungufu ya serikali ya Biden yafaa Trump aendelee kuwa maarufu siku hadi siku. Umeelewa?
Mhm.
Tangu ameanza kampeni 2015 za kuingia madarakani, alipoingia madarakani akatoka madarakani mpaka sasa anafanya kampeni, bado Trump yupo kwenye trend, na ndio maana ilifika sehemu system ikamfungia akaunti yake ya Twitter.
Mhm.
Akaunti ya Twitter ambayo iko na watu milioni 80 Mwakilembe.
Ndio.
Imagine Trump sasa hivi angekuwa sasa hivi alama milioni 100, 120 au 130 sasa hivi ninavyoongea. Wafuasi wengi sana wa MAGA. Na sera za Republican ni kwamba wanasema kwamba wao wakifanikiwa kushinda uchaguzi unafanyika tarehe 8, wakifanikiwa kushinda ni kwamba no more any kind of support kwa Ukraine, haitakuwepo hizo support.
Mhm.
Msaada hawatapeleka, sababu unaona kabisa Marekani sasa hivi ipo katika mtikisiko wa kiuchumi. Kwa hiyo watadili na mambo ya kiuchumi ya Marekani zaidi kuliko mambo ya nje. Ndio sasa za Republican. Na ndio maana ndio hofu kubwa ya Democrats, hofu kubwa kina Obama ni kwamba wakiingia Republican sera zitabadilika tu. Huyu Zelensky wa michongo huyu hatapata msaada ule ambao wao wanaotaka. Huyu Zelensky huyu, hii Ukraine ndio vita vilikuwa vimeishia hapo. Umeona? Kwa hiyo pia kwa uchaguzi wa tarehe 8 unatupa picha ya mwendelezo wa vita vya Urusi na Ukraine.
Mhm.
Lakini pia vile vile Mwakilembe niseme kwamba Wamarekani hawaaminiki sana. Usije ukajifariji sana kwamba labda wakiingia hawa kwamba huenda mambo yakawa tofauti.
Ndio.
Sio kihivyo sana. Sio kihivyo sana.
Mm.
Kwa hiyo Trump Mwakilembe anapambana na kuna baadhi ya wabunge wa Republican hawamtaki.
Na kweli kwa sababu eh. Mhm.
Wabunge wenzake wa chama chake hawamtaki, wanasema ni bora akatafuta mtu mwingine zaidi.
Yeah. Ah.
Lakini pia vile vile hao ambao hawamtaki, maana kipindi anaingia alikuwa hataki vile vile.
Aha.
Kipindi anaanza kampeni mwanzoni kabisa, pia wabunge walikuwa hawamtaki vile vile.
Mhm.
Akaenda mdogo mdogo, akaenda akaenda akaenda, mwisho wa siku wafanyaje? Wakamtaka wao bila kupenda. Yaani bila kupenda wakamtaka.
Mm.
Sasa lakini pia serikali imejitahidi kufungulia kesi mbalimbali.
Mhm.
Kwamba si aliiba nyaraka Ikulu, akapeleka nyumbani kwake, wakamfungulia kesi. Mara si kesi za ubakaji, mara kuna kesi nyingi ziko mahakamani, lakini anazipangua na hana wasiwasi, na alitangaza kwamba atagombea, lakini anaelekea kutangaza kwamba atagombea.
Mhm. Mm.
Kwa sababu wewe sasa hivi maana yuko busy sasa hivi anafanya kampeni Marekani, ila anaweza kutangaza kwamba atagombea, kwamba anasema it's very possible kwamba huenda akafanya akagombea, na wasemaji wake karibu wanasema huenda akagombea, sababu haonekani kuto kugombea, haonekani kuchoka, labda chama chake kimzuie, na wanamzuiaje sasa hatujui, sababu Trump ni mtu ambaye ana force king, ana ushawishi mkubwa, ni bwenyenye, ana pesa, Amewahi kuwa rais wa Marekani kwa miaka yote 4.
Mhm.
Sasa unamzuiaje wewe seneta huku chini? Ni changamoto.
Mhm.
Na hakuna mtu mwingine yoyote yule mwenye nguvu sasa hivi kuliko yeye. Umeelewa? Kwa kuingia kwake Marekani Mwakilembe ni kwamba kutabadilisha taswira na mfumo mzima wa dunia, sababu Trump yeye ni American first, Marekani kwanza. Ndio nyie wengine huko mtafuata, wenyewe wengine kutoka jamaa nani huko kwangu pakavu tia mchuzi, nyie mtafuata baadaye, lakini America first, MAGA, make America great again.
Mm.
Na ndio maana huyu nani huyu anasema, hata huyu nani huyu Elon Musk anatamani pia Trump arudi, na maana Trump si mwanauchumi yule,
Mhm. Ndio.
na anatamani pia, anatamani kuona kwamba labda kwamba angemfungulia Trump, ampe huru, amkabidhi Trump. Unafikiri akaunti haipo Mwakilembe? Akaunti ipo, na wafuasi wale wapo, na amefukuza wafanyakazi zaidi ya 50% kafukuza.
Mhm.
Maana wengi walikuwa Wahindi, walikuwa wamejaa sana Wahindi kule. Fukuza Wahindi wa kutosha huko ndani. Umeona?
Mm.
Kapunguza wafanyakazi karibia wote, kapunguza, ameweka wafanyakazi wapya. Lakini tena amesema hivi kwamba anasema kwamba anashangaa sana kwamba free speech is no longer allowed in America. Sasa hivi Marekani pia Mwakilembe hakuna ule uhuru kivile wa kuongea ongea ovyo.
Mm.
Ule uhuru haupo kivile, wanabana sana. Umeelewa? Na wao bana ni chama, sio serikali, ni chama cha Democrats.
Mhm.
Chama hiki cha michongo michongo ndio inabana sana mambo ya uhuru na nini, lakini huenda tukasuhudia baadaye, huenda akaruhusiwa. Na kuna akaunti yake moja ishafunguliwa, akaunti moja ishafunguliwa, ina watu wengi tu sasa hivi.
Mhm. Mhm.
Ina milioni 1 na kitu. Anakuja kuja. Lakini pia yeye mwenyewe Trump sana wafuasi wake kwenye social, na mtandao wake ule nao wafuasi wake.
Mhm.
Kwa hiyo hahitaji sana, ila watamfungulia siku za usoni, na mimi watamfungulia. Sasa tuombe Mungu kwamba ashinde hivi vita. Na alisema pia Trump ya kwamba oh, mimi nimeiba nyaraka, sawa?
Mhm.
Nimeiba nyaraka nikakimbia nazo. Mbona Obama alichukua nyaraka Ikulu lakini hajafuata?
Mhm.
Mbona nani huyu Clinton, Hillary Clinton, zaidi ya email 3,000, email 3,000, email 3,000 aliiba akaondoka nazo, tena zingine zikavuja. Yaani email ya serikali aligeuza kuwa nini? Kuwa ndio email yake binafsi.
Maria.
Walimfanyaje?
Mhm.
Alo, mbona George Washington, George W. Bush mwenyewe alitoa na nyaraka, mbona hawakufuatilia?
Mhm.
Umeelewa? Kwa hiyo ni viongozi wengi tu wachukua nyaraka wanaondoka nazo, sio yeye peke yake, wengi tu, isipokuwa sababu ya tishio ni mwana mapinduzi, mwana mageuzi, haogopi mtu, haogopi kitu. Ndio maana wanakuwa wanafanyaje? Wanamuogopa. Ulimwengu unamuogopa Trump. Sasa tumuombee, bado safari ni ndefu, ana kesi mahakamani, lakini ana nguvu, yuko fiti kaikiti, tayari kugombea urais 2024.
Mm.
Na ndio anayemsumbua Joe Biden Marekani.
Mm.
Ndio anayemsumbua. Na kweli Mwakilembe akiingia yeye vita utaona.
Mhm.
Sio tu Ukraine, hata China utaona mgogoro wowote ule.
Mhm.
Utaona mgogoro wowote ule, sababu yeye ni America first. Hana haja sana nyie wengine huko. Si mnajenga nyuklia mtajua wenyewe huko na nyuklia yenu. Si mnauana mtajua wenyewe huko. Endeni kuuana. Umeona? Trump ni mtu wa amani, sio mkorofi kama watu wengi wanavyomdhania. Trump sio mkorofi Mwakilembe.
Mm.
Watu wanafikiri Trump ni mkorofi, sio wakorofi ni hawa sasa hivi. Hawa sasa ndio wakorofi hawa.
Mm. Wazee wa mwigo.
Hawa akina Obama, hawa akina Biden, hawa ndio wakina Clinton, hawa ndio wakorofi. Republican ni wazungu ambao wanajali uzungu zaidi.
Mm.
Nyie huko duniani huko mtajua wenyewe. Yaani wao ni America first, wana msimamo. Sio, umeelewa? Lakini Trump yeye sio mtu ambaye anapenda vita, hapana. Na Trump alikuja na mkataba wa amani duniani. Kama unafahamu huo mkataba?
Mm.
Trump kuja nao. Alikuja na mkataba mwaka 2018 wa amani duniani, ndio ukaona mataifa ya Kiarabu yanatambua Israeli, si dunia yanatambua Israeli, ukaona mambo yanafanyika na nini. Alikuja na mkataba wa amani ulimwenguni, Trump kuja nao, upo Mwakilembe.
Mhm.
Sio, unaelewa kwamba amani dunia iwe sehemu salama. So anajua kwamba Marekani ndio msababishi mkubwa wa migogoro ulimwenguni kote.
Mm.
Kwa hiyo niguse wapi, niguse wapi, niguse niache wapi. Trump alikuja na mkataba wa amani ulimwenguni, Trump.
Mhm.
Kwa Mwakilembe, mimi yangu ni hayo.
Mm.
Wajaribu kumzuia, kesi mahakamani nyingi nyingi tu, lakini tutaona itakuwaje, kwa sababu Trump mwenyewe sio mtu wa kawaida, Na anakubalika haswa, na wanampenda haswa, na ana nguvu haswa nje na ndani, na ni rafiki mkubwa wa Putin.
Sawa. Mhm. Mhm.
Rafiki mkubwa wa Putin, sio tu hata kabla hajawa rais. Ana majumba kule Moscow, ana biashara kule Moscow.
Eh. Mhm.
Rafiki mkubwa sana wa Putin na wanaelewana sana.
Mm.
Aliwaambia nyie, hivi mnawezaje mkawa eti mkaitoa Urusi kwenye G8?
Mhm.
Yaani aliwaambia sababu kubwa ni zipi za kumtoa kwenye G8? Mna akili timamu?
Mhm.
Unamuondoa Urusi wa G8? Unabaki na G7.
Hapo
G7 na nini? Ndio hiyo sasa ya michongo hii hapa sasa.
Eh.
Umemuondoa kapiga kana anapiga Ukraine.
Mhm.
So umemuondoa anapiga Ukraine leo jana walikutana kwa vijana.
Mm.
Wameongea ujinga ujinga tu, off na laani. Ujinga ujinga. Yaani imefika sehemu vikao vinakuwa vingi mpaka wanarudia mada. Yaani mada zinakuwa ni zile zile kila siku.
Eh.
Unamuondoaje Urusi kwenye G8?
Aha.
Hii unaanzia wapi? Aliwahoji kwamba alimhoji Angela Merkel. Merkel, hebu niambie bwana.
Mhm.
Merkel, vipi Urusi uko wapi hapa? Mshirika mkubwa wa dunia mnamuondoaje?
Mhm.
Wanang'ang'aa tu macho na ng'ang'aa tu macho. Wataondoka, wanamwacha. Wanaondoka, wanamwacha Putin.
Mm.
Kwa hiyo rafiki mkubwa wa Putin na ni wazi kwamba akiingia yeye baadaye kama atakuwepo, kama atafanikiwa kuingia yeye, utaona basi vita vitapatikana. Sasa tunaona Makilembe sasa hivi wameanza amani, amani. Wanajifanya wana amani sasa hivi. Wanapuliza na kung'ata wale manyang'au. Usije kwa nini?
Ehe.
Wanapuliza na kung'ata, sio kuaminika hata kidogo.
Ah.
Wazungu ni wakupuliza na kung'ata. Sio ndio.
Mm.
Oh, amani amani, hatunataka amani. Walifanya wenyewe pia wanapenda amani. Bali yeye ameshashindwa. Nchi imemshinda, amelibolonga, ameharibu, ameharibu.
Mm. Mhm.
Ameharibu, ameharibu. Kwa hiyo sasa yeye itakula kwake. Na kurudi madarakani ni shughuli. Ni shughuli. Hasa chama pia je, kitamruhusu Trump?
Mhm.
Trump yeye anania, chama kitamruhusu? Kimruhusu basi bye bye Joe Biden.
Mm.
Na Mwakilembe nikwambia tuweze kuwaza kwamba ndio rais pekee ambaye alipigiwa kura milioni 75.
Mm.
Milioni 75 alipigiwa kura Trump.
Sawa.
Kwa ana nguvu. Mwakilembe yangu ni hayo.
Nakushukuru ndugu yangu.
Wanasema ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi.